فأوصى النبي صلى الله عليه وسلم على الزواج في أحاديث كثيرة دالة على أهميته. Mtume sallama amehimiza juu ya jambo la ndoa katika hadithi nyingi, na hii yaonyesha yote umuhimu wa jambo la ndoa, muhimu sana. Minha, kisha hapa tataja orodha ya baadhi ya hadithi ambazo Mtume sallam ndani yake amehimiza jambo la ndoa. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju alwadud alwalud, oweni wanawake wenye kuwapenda waume zao, wanaishi vizuri na waume zao, tena wenye kuzaa sana, alwalud. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, mitume watakuwa wakijivunia juu ya wafuasi wengi wao siku ya kiyama. Na bila shaka ummati Muhammad ndio utakuwa na watu wengi zaidi waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallam hapa akaimiza jambo la ndoa, oweni, na akatuhimiza tena kuoa wanawake wanaozaa ili kukithirisha umma, kinyume na ilivyo kwa baadhi ya watu leo, bila ya sababu yoyote wakawa watakimbilia katika jambo la kuzuia kupata kizazi. Bimaana waweza kumuona mtu amepata watoto wawili, basi tena yuwasema wazi kuwa mimi mmetosheka hapa, sitaki zaidi ya hawa. Si kuwa Allah amejalia hivyo, la, yani sitaki mimi zaidi ya hawa. Kwa hivyo atumia njia za kuzuia kabisa kupata kizazi. Hii ni makosa. Ama ikiwa ni kwa sababu za kisheria, kwa mfano afya ya yule mwanamke haiwezi kustahimili jambo kama hilo kwa kipindi fulani, labda akijifungua mtoto mmoja mpaka asubiri kipindi fulani, hii haikukatazwa kisheria. Kilichokatazwa ni kule kukataa na mtu kuchukia kuwa na kizazi. Ama ikiwa hakujaaliwa, basi hakujaaliwa, amejaaliwa mtoto mmoja wawili, hakujaaliwa kuzaa, hii masala mengine. Mtume sana tazawaju alwadud alwalud. Pengine mtu aweza kuuliza, mtajuaje kama yule mwanamke ana kizazi iweza? Wanaovyoni wataja kuwa atizame katika familia yake. Ikiwa mtoto wa kike unayekwenda kumuoa anzaliwa yeye peke yake katika familia mmoja tu, si kwa sababu ya mpango wa uzazi, la, ndio kizazi chao anzaliwa yeye peke yake, ujue na wewe pia huenda ikawa kizazi chako si kikubwa. Au katizama dada zake ambao tayari washaolewa, jamaa zake wa karibu, utajua kuwa hapo kuna kizazi kikubwa. Kwa hizi ni baadhi ya maelezo wanaoeleza wanaovioni katika suala hili. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi vijana. Kwa hiyo haya mazungumzo mwanzo zaidi ya kusudia vijana. Alaykum salam. Na hii ni hadithi ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud alivyokuwa mtu mzima, ta'in fi sin, alifiliwa na mkewe. Uthman ibn Affan akiwa khalifa akamwambia, ya Ibn Mas'ud, ala nuzawijuka, tusikuozeshe wewe ukakumbuka masiku yako ya zamani ya ujana. Pengine mtu ana miaka 80 na 90 huko, yani hana haja tena, na hata akioa hawezi chochote. Mfano Ibn Mas'ud akamsikiliza Uthman, kisha akamsomea hii hadithi ya ma'shara shabab. Mtume sallallahu amazungumza awalenga vijana sababu wana nguvu zao. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Na baa hapa ingia kila ambacho chafunga maji, ana uwezo wa kile kitendo cha ndoa, ana uwezo wa kumsimamia yule mwanamke kwa kadri ya vile Allah atamwezesha. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, basi na aoe maadamu waweza.
Oa. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Katika kuoa ni zaidi mtu kufumba macho yake na kuhifadhi tupu yake kutokamana na haram. Tulitaja mwanzo hapa kuwa ikiwa haikutumiwa shahwa katika njia ya halali itampelekea mtu kwenda kwenye nini? Kwenye haramu. Kwa hivyo man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, aoe mtu. Na hili jambo watakikana waelezewe sana vijana, na leo haswa katika asri tunaoishi ambayo imeenea shahawat na shubuhat, watakikana wazazi wasimame sana kwa vijana wao kuwaozesha. Mzazi usiseme mtoto wangu bado mdogo. Si mdogo, maadamu Allah amekupa uwezo waweza kumuozesha, muozeshe. Kama kuna kibarua pewe afanye, khalas, alafu Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku. Lakini kusema kuwa bado, wengine vijana huenda so wakawaambia wazazi wao, mimi tayari nataka kuoa, yale maneno naopewa ya kuvunja moyo, pengine achekwe. Kijana aenda kumwambia mzazi wake kwa mimi nataka kuoa, acheka yule mzazi, wewe wewe wewe, yani katika watu wote wewe unataka kuoa tayari eh? Kebondoka hapa na usilete kelele hapa. Ah, wewe wajue imfikiaje mpaka ukijana akakwambia maneno. Asa baadaye ukija ukipata mambo ambayo ni ya kuaibisha, mambo ya kusikitisha kutoka kwa yule kijana, utakuja kujuta kwa yale majawabu ya kuvunja moyo unaompa kijana wako. Kwa hiyo aliye na uwezo ambaye Allah amemfungulia ana uwezo, usimcheleweshe kijana wako kuoa, muozeshe bado akiwa na nguvu zake, muozeshe. Sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alioa akiwa na miaka 13. Miaka 13 akamzaa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ikawa baina yake yeye na mtoto wake ni chini ya miaka 15. Yani kama tofauti ya baadhi ya ndugu wako, ndugu wampishana kwa umri usio miaka 12 13. Katika ndugu ambao ni wengi utakuta wako ndugu ambao wamepishana miaka hiyo. Kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, mtoto wa Amr ibn al-As, alikuwa akitembea na baba yake, watu wakidhania ni ndugu, kumbe ni mtu na babake. Ni mtu na babake. Ingawa upande wa pili pia vijana wetu leo twawalea katika kutoweza kubeba masuhulia. Hii ndio mushkila ambayo tunayo sisi. Bimaana leo kwa mfano ukimwozesha mtoto wa miaka 15 hawezi kubeba masuhulia. Wengi, si wote, lakini wengi hawezi kubeba masuhulia. Bimaana wamuozesha kisha bado wamlea. Sasa hapa kuna kazi. Lakini kama yuko tayari waweza kubeba masuhulia, خلاص muozeshe. Isipokuwa na wewe uwe pia umemlea mtoto wako katika kuweza kusimamia masuhulia. Isiwe kijana anataka kuoa lakini kumbe yale masuhulia hawezi kuyabeba, ikawa ataleta tabu katika familia yake. Waman lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Na yule ambaye hana uwezo wa kuoa, hana uwezo bimaana hawezi kumsimamia yule mwanamke, anao ule uwezo mwingine, ana nguvu zake, lakini ule uwezo wa kuweza kulipa mahari, kuweza kumsimamia yule mwanamke katika nyumba yake, hana uwezo huo. Fa alayhi bisawm, basi huyo amehusiwa ashikamane na saumu. Sasa mimi ushangazwa na baadhi ya vijana hawafungi, na yeye kijana ana nguvu zake, sijui huwa wafanya nini, ana matatizo haya. Wewe ni kijana una nguvu zako, hili uliwezi la kuoa, na huu wasia upande wa pili uliopewa na Mtume sallama huufanyi, utaleta tabu, utaleta tabu katika mujtama. Ndio uchafu waenea katika mujtama ikiwa watu hawatafuata wasia huu wa Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna tambihi muhimu sana. Kuna baadhi ya vijana hata ukawahusia kufunga pia wakwambia mimi bado nazidiwa sana, yani ana nguvu sana. Si kweli, ni kwa sababu kuna khalal katika namna ya kuitekeleza ibada ya somo. Mtume sallam hawezi kutuelekeza kule kisha ikawa si dawa, haiwezekani, itakuwa hakuna dawa nyingine. Mtume sallam ametuelekeza katika somo kwa sababu ni dawa. Shida iko wapi? Shida iko hapa. Wala sisemi haya kuwachekesha. Watu wakifunga au vijana wakifunga wakifuturu ni kama walipiza kisasi. Kule kula kule yuwala sana mpaka ile athari ya somo haiwi tena pale. Manake ule usiku augeuza nini? Mchana. Mwanzo pale anapofuturu atakula kisawa sawa, kisha akikaa ikifika saa 4 saa 5 usiku anaandaa tena yuwala. Sasa ni kama yala ghada, umeelewa? Amekula breakfast yala ghada, kisha ataamka usiku atakula kabla alfajiri, yuwala mara ngapi sasa? Ya tatu. Si unaugeuza mchana usiku tu. Sasa nguvu zitapungua vipi hapa? Usawa ni kuwa unapofunga pia upunguze katika upande wa nini? Upande wa kula. Ukiongeza upande wa kula itakuwa somo yako ile haina athara, kwa sababu mwili ni ule ule. Kwa mfano umekula wajiba tatu mchana, mchana na usiku wala wajiba tatu, ukageuza ukafanya usiku usiku wala kama vile unavyokula asubuhi wala mwanzo usiku, kisha katikati ya usiku wala tena, kisha mwisho usiku wala tena, kisha sema mchana nafunga. Si sawa sawa na kuugeuza usiku mchana tu. Na ndio ukaona baadhi ya vijana wasema kuwa haiwasaidii somo, sababu ni hiyo, mnakula sana. Na tena vyakula pengine mtu anavyokula ni vile vya kuongeza nguvu, basi ndio matatizo yatokea.